Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Naendelea na elimu yetu ya kuwakumbusha na kuwapa tafsiri za kindoto. Tafsiri za kindoto, elimu ya kindoto ni elimu iliyokuwa ina maana sana katika maisha yako. Usione kwamba mbona dokta anaongelea, ni elimu ambayo ndio ufunguo, kwa sababu matatizo yote yanayotokea katika maisha yako hayaji kwa kubahatisha, yanakuja baada ya kupewa maelekezo kutoka katika ndoto. Siku ya leo ningependa kuwapa hii ndoto kwa sababu hivi nimebobea sana, nimeelezea ndoto nyingi. Ukiangalia kwenye chaneli yangu ukizifuatilia, kwa sababu napata maswali mengi ya kuhusu ndoto. Kwa hiyo inabidi mpate elimu. Siwezi nikawapa tafsiri za ndoto zote kwa sababu ndoto ni nyingi sana na ndoto zinakuja kila namna yake zinavyokuja. Kwa hiyo nataka niwaelezeni kuna ndoto nzuri na kuna ndoto mbaya. Kwa hiyo ndoto mbaya zinakuja na zinakupa ishara wewe ujiadhari. Kuna ndoto nzuri zinakuja ujiadhari kupokea mambo mazuri. Sasa ndoto niliyotaka kuwaelekeza leo ni ndoto ambayo kuna mtu unakuwa unaota barabara ndefu haina yani ni barabara unakaa unaona barabara hadi mwisho, yani hakuna chochote unachokiona katikati ya barabara. Unaona barabara imenyoka, haina kona, haina kizuizi wala nini, ni barabara iliyonyoka kwa mtiririko mnyofu zaidi. Sasa ukishaota ndoto kama hii, elewa kwamba mambo yako wewe yamefunguka sasa. Yani mambo yako, hata kama ulikuwa unafanyiwa tiba, ulikuwa labda umefanyiwa maombi, ulikuwa umefanyiwa dua, sasa ukaona sasa hiyo ndoto ikakuijia ndotoni, ujue kwamba sasa mambo yako yamefunguka, mambo yako yamenyoka, mambo yako hayana kizuizi, mambo yako hayana kipingamizi. Ina maana barabara, ndiyo maana ya barabara iliyonyooka ambayo haina kona wala haina kizuizi chochote. Lakini kwa namna nyingine vile vile unaweza ukaota ndoto ya namna hiyo ya barabara iliyonyoka, lakini katika ile barabara iliyonyoka ukaona kuna kizuizi mbele, yani kuna kitu ambacho kiko katikati ya barabara iliyonyoka, iko ina unyofu mrefu, lakini kuna kitu kiko katikati ya barabara. Ukishaota ndoto ya namna hiyo, ujue kwamba mambo yako sasa yanakokwenda yanaenda kukutana na kipingamizi, unaenda kukutana na changamoto, unaenda kukutana na majanga. Kwa kauli rahisi, kwa lugha ya kisasa hivi, unaenda kukutana na changamoto na mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba barabara imenyoka, lakini katika barabara iliyonyoka kuna kizuizi kiko ndani au kuna kitu kiko katikati ya barabara. Ina maana kwamba kilichozuia, ina maana wewe utakwenda, utafika sehemu mambo yako yataanza kurudi nyuma, hautaesonga mbele. Ina maana hata kama ulikuwa unapata faida, ulikuwa unaingiza faida kubwa, labda ukifanya biashara unaingiza, ujue kwamba unakoelekea wewe unakwenda kuanza kula hasara. Zile faida unazozifurahia muda si mrefu utaanza kukutana na hasara, utaanza kupoteza pesa, utaanza kupoteza pesa na mahusiano. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha ya sasa hivi uwe ni mtu ambaye uwe na tahadhari unapokuwa unaota ndoto kama za namna hiyo. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo, ujue kwamba changamoto inakuja na sehemu ambako hakuna changamoto, vitu hivi vinakutokea katika maisha yako. Kwa hiyo uwe makini sana na uwe na mwepesi sana wa kutafsiri ndoto na wa kukumbuka ndoto. Nilishawaelezeni, ukiota ndoto ukiamka asubuhi ah, mbona nimesahau ndoto, ujue umeshaingiliwa na jini mbaya, ujue umeshaingilia na wachawi, ujue umeshaingiliwa na maadui. Kwa hiyo wanakusaulisha kwenye ndoto, wanakufanya usikumbuke ndoto ili wakutumikishe kirahisi, ili wapambane na wewe kirahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kaeni mfanyie ufumbuzi haya mambo niliyowaambia. Mimi hapa niliyopo mbele yenu ni Daktari Chikalamoto. Kwa hiyo kama una shida yoyote na jambo lolote, hebu nipigie kwa namba ya 0784 994048 na uweze ukasubscribe chaneli hii. Naomba usubscribe chaneli hii kwa sababu utapata elimu. Hata niko bize, hata si unipati hewani, utakutana na changamoto. Wewe ingia kwenye YouTube tu au zitakuja tu video zangu, utaniangalia, basi utapata ufumbuzi, utajitibia. Au kama utataka kunitafuta, nitafute. Kama kuna swali ndani ya haya ninayokuelekeza, niulize, mimi nitakujibu pasina shaka yoyote, pasina kuwa na gharama yoyote. Asanteni sana na karibuni sana, na endeleeni kunisikiliza. Asante sana.